Hii swali ya tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi nilikuwa nataka kujua tunavyokwenda kuzika maiti au tukitembelea makaburi, inajuzu kusoma surati Yasin aidha wakati wa kuzika au tukitembelea, na pia kukata majani mabichi kuweka juu ya kaburi. Je, inajuzu tukitembelea makaburi au tunavozika tukipanda mti karibu na kaburi? Je, inajuzu?
Alhamdulillah. Kusindikiza jeneza haitakiwi mtu asisome Qur'ani wala dhikri yoyote, akae kimya. Hii ambaye amethibiti kwa Mtume SAW sallam, bal imamu wetu Imamu Nawawi katika kitabu yake Al-Adhkar, kitabu ndogo lakini manufaa kubwa sana, anasema usifanye kama wafanya wajinga wanasindikiza jeneza kwa sauti kusoma Qur'ani au kusoma dhikri. Anasema hao mna wajinga, usifanye hivi. Na fuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Alikuwa wakati wao wanasindikiza jeneza kwa kimya kimya. Kusindikiza jeneza inatakiwa kimya kimya, ile wao utafakar, huyu mtu amekufa na wewe kesho utakufa. Sio sehemu ya kusoma Qur'ani, Yasini au ghairo, sio hivi. Na kama mtu amefanya kusoma Yasini au kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, si hatumkufurishi mtu wala hatumtukani, lakini naona huyu kafanya kinyume ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya na ameamirisha. Ya ingine anasema kuweka majani mbichi kaburi. Yuko hadithi katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabita kwa kaburi mbili, kaambia hawa wawili wako kaburi wanapata adhabu, wanaadhibiwa adhabu al-qabr wal iyad billah. Na sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tunathibitisha adhabu al-qabr ipo, tofauti na Mu'tazila. Sasa anasema mmoja wao alikuwa fatan, ombea. Watu wengi wanao Waislamu hivi, mtu mwanaume hana kazi, anazura nyumba, anapeleka maneno tu, kupeleka hiyo, kupeleka hiyo, umesikia, umesikia, umesikia. Kijiweni iko kijiweni, watu wanakaa wanafanya nini? Wanakunywa kahawa nyeusi na jiwe wenyewe kwa uongo na fitna, muona nyeusi, wewe kuona kijiweni white, kijiwe nyeusi, kahawa nyeusi, wanazungumza kitu ambaye haina manufaa na umma. Umesikia, umesikia maneno ya kusema watu vibaya tu, wao kuhusu nini na watu? Sasa mtu kama hajatubu hajaacha atapata adhabu ndani ya kaburi, wal billah. Ya pili, alikuwa yeye anakojoa, yani hakai pembeni na mkojoa, yani anakojoa kama vijana wengi wanacheza mpira hapa, anakojoa, shashusha ile miko, isha maji katika bomba, anarudisha tayari isha sambaa najis kwake, yani hajikingi na najis. Sasa Mtume kapata wahi hii, Mtume Mungu akamwambia hao wanaadhibiwa, wao kujua. Mtume alafu kakata miti mbichi, miti moja, alafu kata mara mbili, kaweka hii kipande na nyingine kaweka kipande mbichi, na Mtume akasema huenda Mungu atamfanyia adhabu al-qabr nyepesi, khafif au tahfif, maadamu hii bado iko mbichi. Sawa Sheikh? Sasa ulama wamekhtalafiana, hii special kwa Mtume au mtu yote inafanya, ambayo swali kauliza, je, tuweke kaburi ya watu wetu, wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, miti mbichi inafaa ile Mungu amsamehe kama wanapata dhambi, amfanyie takhfifu na nyepesi? Ulama wamekhtalafiana masali, wengine wanasema naam, unaweka Mtume kaweka, lakini mimi nakubali na ulama anasema hii ilikuwa special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Mtume alikuwa kawaida yake haweki ile miti kaburi yote, sio kawaida yake haweki, kaweka hii tu kaburi mbili hii. Kwani kaweka kaburi mbili hii? Ina sababu, ina ila. Ila yake nini? Kabata wahi, Mungu anambia hawa wanaadhibiwa. Sasa wewe kila kaburi unaweka mbichi, haifai. Kwa nini? Kwanza unamdhania vibaya kama wanaadhibiwa. Umejuaje kama wanaadhibiwa? Sasa nakubali mimi hii kauli ilikuwa special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuweka miti mbichi sio maana yake adhabu. Unataka mchanga asisambaratike, sawa, kama sisi tunafanya, lakini hatuamini iti mbichi hii, yani miti hii mbichi anamfanyia nyepesi maiti habati adhabu al-qabr, sio sahihi. Kijana, umeelewa?
Kusoma Qur'an na dhikri nyuma ya jeneza kinyume ya sunna Mtume sallam, kuweka mbichi kaburi, miti, kama anakusudia mchanga asisambaratike sawa, kama anakusudia ni wanapata baraka ya mbichi, hii ni haifai. Kwa kauli ya nguvu ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali ya nne,
Kwa hiyo ukizuru kaburi kusoma surati Yasin hairuhusiwi.
kuzuri kaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwambie assalamu alaikum dar qaum min almuslimin antum faratuna aljanna wa nahnu lakum taba wa nasal Allah lana wa lakum alafia, wa umsalimie mwambie dua. Hadithi imekuja hadithi yoyote anasoma qul Allahu ahad 11 kaangia kaburi wanapata thawabu. Hadithi hii Imamu Nawawi wal Imamu Suyuti wanasema dhaifu. Yuko hadithi hii Yasin hapana. Yasin kumsomea maiti wakati anakata roho, imekuja hadithi, baadhi ya ulama wanasema sahihi, baadhi wanasema dhaifu, lakini mimi nakubali hadithi ni sahihi wakati anakufa. Kwa nini? Wanasema asikie hii qila dukhul jannata qala ya laita qaumi ya'lamun, asikie Mungu wakati anasema huyu mu'min min ali Yasin ingia pepo. Yuko dhikri ya pepo katika Yasin, atasikia hii pepo ni maneno ya Mungu, atasikia ahweni hii adhabu ya yani uchungu ya sakaratul maut, atasikia nyepesi. Lakini sio maana yake Yasini iti atamsaidia. Wengine wanasema mzee kafa bana hajapata Yasini, tupo hii, kwani yeye mbuzi atakiwa achinje kwa Yasini? Yasini ili kwanza abate takhfifu kwa sakaratul maut. Na hadithi baadhi ulama wanasema ni sahihi, baadhi wanasema sio sahihi. Lakini maiti wakati anakata roho anatakiwa utamshe la ilaha illallah, tauhid, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka atamke. Lakini kumsomea Qur'ani hamna shida wakati anakata roho, lakini asli, lakini baada ya kufa kumsomea Yasini. Wako hadithi hii, lakini ulama wengi wanasema hadithi hii hajathibiti. Naam. Naam Sheikh.
Kidogo magoti yanauma.
Samahani kidogo kabla ya swali linalofuata. Nakumbuka Sheikh alivyokuwa anatuelezea haya, maanake amesema atashindwa kusema kwa kirefu kutokana na muda. Kuhusu huyu makaburi mawili ambayo Mtume alikatia lile jani akagawa vipande viwili. Yaani hapa kama Sheikh alivyosema, sio kwamba eti ukifanya vile ndio umeshamponya yule aliyoko kutokana na adhabu. Kwanza Mtume ndiye alijua hivyo, lakini kwa huruma alionayo Mtume ndio akaweka kipande hicho kwamba haya, tuseme likishakauka si ndio ataendelea na adhabu? Ndio hata sio kwamba kipande kile ndio kitamfanya hata adhibiwe tena mpaka siku ya Kiyama. Ni muda ule tu ambao yani ni kama ofa Mtume ametoa kwamba katika kipande hiki ambacho jani hili halijakauka Mwenyezi Mungu atakuwa amempunguzia adhabu. Akatupa mfano akasema, mfano rais anapita katika eneo, mfano amekuja hapa Temeke, lakini katika hapa kuna watu ambao wana jambo lao wanasubiri serikalini ambalo tarehe ya kufanyiwa bado. Mfano chukulia hata wale wazee ambao miaka mingi wanadai mafao yao ya sijui kustaafu sijui nini. Anakuja rais anawaambia, jamani, sisi rais mpaka leo mafao yetu hatujapata, lakini tumeambiwa mpaka mwakani. Rais anasema kwamba basi mtasubiri mpaka mwakani, lakini leo nakupeni 100,000 moja ili angalau ziwasogeze siku mbili tatu. Kwa hiyo kile walichopata sio kwamba ndio wameshapata yale mafao. Kwa hivyo na huyu ambaye anaombewa hapa sio kwamba adhabu anapunguziwa tu kidogo, lakini anasubiri ile adhabu ya siku ile itakapofika inshallah. Kwa hiyo huu ndio mfano sisi tucheza kutumia tena majani hayo tukisema basi tumeshawakinga na adhabu.